Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Professional player ambaye amecheza mechi nyingi, na kwa nini afanye kitendo kama kile cha kuomba sub huku akiwa hajaumia, huku akiwa hajafanyiwa kitu chochote? Na kwa upande mwingine yeye alikuwa ameingia sub akichukua nafasi ya Tuisila Kisinda, lakini aliweza kuonyesha ishara mbaya ya kuomba sabu, na baada ya mwamuzi kupuliza kipenga chake kwamba mpira umemalizika, basi Said Ntibazonkiza aliweza kuvua jezi ya Yanga kisha kukimbia katika vyumba vya kubadilishia nguo pasipo kuongea na mtu yoyote ya hata benchi la ufundi la Yanga. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia moja ya vitu ambavyo viliweza kufunguka. Waandishi wengi wa habari nchini Tanzania wameweza kusema kwamba kitendo ambacho amekifanya Said Ntibazonkiza si kitendo kizuri, lakini tunajikumbusha kidogo kwa mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanacheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na yeye usajili wake wa kujiunga na Simba Sports Club uliweza kuvuta hisia za mashabiki wengi nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu alikuwa akicheza katika Yanga. Na kwa upande tunakumbusha katika mechi ya Kariakoo Derby ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup, ambapo nusu fainali hiyo iliweza kukutanisha Simba na Yanga, basi mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa upande mwingine mchezaji huyo aliweza kutolewa sabu, na baada ya hapo aliweza kukimbia mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo pasipo kuongea na benchi la ufundi la Yanga, na hapo ilikuwa inamaanisha kwamba mchezaji huyo tayari alikuwa ashajiunga na timu ya soka ya Simba Sports Club. Ndio maana alikuwa akileta jeuri, kwa sababu ukiangalia kitendo alichokionyesha Said Ntibazonkiza si kitendo kizuri. Lakini kwa upande mwingine, kutokana na uwezo alioonyesha, hata mwenyewe alishai kufunguka na kusema kwamba Simba walishai kumfuata akiwa Burundi na Simba walikuwa wakihitaji kumsaini mchezaji huyu, lakini kwa upande wake alisema kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga na hata kwenda Simba Sports Club wakati yupo Burundi kabla ya kuja kujiunga na Simba kutokana na uwezo alioonyesha akiwa na timu ya taifa ya Burundi. Lakini tuweke mbali story hiyo, story ambayo tunakulegezea mezani kuhusiana na mchezaji huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta picha zote za timu ya soka Yanga kwenye akaunti yake ya Instagram, ambayo akaunti yake ya Instagram anatumia kwa jina la Said Ntibazonkiza. Ni moja ya wachezaji ambao kwa sasa wanafanya vizuri, lakini ukiingia katika akaunti yake ya Instagram basi hamna picha hata moja ya Yanga Sports Club ambayo amevalia jezi ya Yanga, na hata ukiangalia bio yake basi hajaandika chochote kuhusiana na timu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuna sitofahamu ambayo inaendelea kati ya Yanga na Said Ntibazonkiza, japokuwa baadhi ya viongozi waliweza kuulizwa na kusema kwamba mchezaji huyo yuko fresh tu. Ile ni mojawapo ya kushangilia bao baada ya kufunga bao, basi alipata hisia kali na ikampelekea mpaka kuomba sabu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni ishara mojawapo ya kushangilia ambayo Juma Mwambusi aliweza kuthibitisha. Lakini kwa upande mwingine kuna story inasema kwamba za chini chini ya kapeti kwamba mchezaji huyu huenda akavaa jezi nyekundu na nyeupe katika msimu unaokuja, yaani huenda akawa mwana Msimbazi katika msimu unaofuatia, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji anayefanya vizuri, na ukiangalia Simba kwa sasa ni moja ya vilabu bora barani Afrika, na kama yuko ndani ya mkataba basi Simba kwa sasa watasogea mezani kuhakikisha kwamba wanavunja mkataba ndani ya kikosi cha Yanga na kuhakikisha kwamba wanamchukua Said Ntibazonkiza, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao wana spirit sana akiwa uwanjani, lakini tabia aliyoonyesha kimpira haikustahili kufanywa na mchezaji ambaye ni professional kama Said Ntibazonkiza. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi? Je, ikitokea Said Ntibazonkiza akajiunga na timu ya soka ya Simba Sports Club, je, ataweza kumweka Chama benchi? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.